Mwanamichezo mwenzangu, ukizungumzia Coastal Union ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikifanya poa kabisa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa vikiwa katika uwanja wa Mkwakwani. Tupo hapa kwa siku hii ya leo, wenyeji Coastal Union wakiwakaribisha Mtibwa Sugar kutoka huko mkoani Morogoro. Mtibwa Sugar na wenyewe wamekuwa katika mwendelezo mbaya baada ya kupata matokeo mabovu kutokana na safu ya ulinzi kuruhusu mabao mengi, lakini pia timu yao kwa ujumla imekuwa haifanyi vizuri, na mechi ya mwisho waliweza kucheza na Polisi Tanzania na mchezo ulimalizika kwa sare ya 1-1. Lakini katika upande wa Coastal Union wenyewe wapo vizuri kabisa, wapo vizuri katika upande wa ushambuliaji, viungo mpaka safu ya ulinzi, wameweza kuruhusu mabao machache mpaka sasa, lakini pia wanashikilia nafasi ya 4 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika upande wa Mtibwa Sugar yeye anashikilia nafasi ya 16 katika hiyo ni nafasi ya mwisho Ligi Kuu Tanzania Bara. Na leo tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea kwa siku hii ya leo. Na mechi ya mwisho ya Coastal Union aliweza kucheza na Mbeya City na mchezo ulimalizika kwa Coastal Union kuibuka na ushindi wa bao 3-2 dhidi ya Mbeya City katika uwanja huu huu wa Mkwakwani. Mbeya City amekuwa vizuri na yeye, lakini alikutana na kisanga hapa katika uwanja wa Mkwakwani dhidi ya Wagosi wa Kaya na kuchezea kichapo cha 2, kichapo cha 3-2. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara, tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja, na ikumbuke kuwa Coastal Union wamekuwa vizuri kabisa na katika msimamo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni jambo la kustajabisha kidogo, kwa sababu wamekuwa wakifanya poa na sasa wanashikilia nafasi ya 4 wakiwa na alama 17. Na siku hii ya leo nashuka dimbani kwa kabili Mtibwa Sugar kutoka huko Morogoro, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika uwanja huu wa Mkwakwani, Wagosi wa Kaya wakiwakaribisha Mtibwa Sugar. Na moja kwa moja kabla ya kukupeleka uwanjani kuona yaliyojiri au yanayojiri katika dimba hili la Mkwakwani, wenyeji Coastal Union, kikosi kitakachoanza dhidi ya Mtibwa Sugar, namba 1 ni Mbisa kama kawaida, Shiga, namuona pia Milaji Amani, namuona Musa Victor Mtenje, namuona Malima Vincent, Haji Ugando pamoja na Sopu. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa leo na kocha dhidi ya Mtibwa Sugar. Je, Mtibwa Sugar watatoka kapa au watachezea kichapo katika uwanja huu wa Mkwakwani Tanga? Lakini katika upande wa substitution kikosi cha Coastal Union namuona Revocatus pia Uledi, Gustafu Lazia Mohamed, Kitenge Jogo Sembi pamoja na Barua. Hicho ndicho kikosi katika upande wa substitution na ndicho kikosi ambacho kimeaminiwa na kocha kwa siku hii ya leo kuivaa Mtibwa Sugar kutoka huko mkoani Morogoro. Wamesafiri kufata matokeo au wamesafiri kufata kichapo dhidi ya Wagosi wa Kaya ambao wanaonekana kufanya poa katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kikosi cha leo kilichoaminiwa na Awadhi Maniche, kocha mkuu wa Mtibwa Sugar dhidi ya Coastal Union kwa siku ya leo, namba 1 ni Msheli, golikipa huyu namuona Kanoni Sultani Majogolo, lakini pia Kiziwa Makalani Chota Nziga Masabo Lifat Kihimbwa pamoja na Makanga. Na hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na Awadhi Maniche kwa siku ya leo kwa Coastal Union hapa Tanga Mkwakwani. Na katika upande wa substitution namuona Onesimo, lakini pia namuona huyu mwingine Sini Frenki, lakini namuona Onesimo Makele, Bobani Manga pamoja na Saidi Ndemla. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na Awadhi Maniche kuivaa Coastal Union hapa Mkwakwani. Tupo kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama kengele, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara ikizaminiwa na NBC, ni mzani mkuu mzamini mwenza GSM. Matangazo haya ya simulizi ya sauti yanatoka hapa mkoani kutoka dimba hili la Mkwakwani Tanga, Wagosi wa Kaya wakiwakaribisha Mtibwa Sugar kutoka huko Morogoro. Tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja, ungana nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na tutakuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku ya leo. Ukizungumzia Coastal Union Wagosi wa Kaya ni moja ya timu ambayo sasa hivi inafanya poa kabisa katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Ni moja ya timu ambayo ikikutana nayo lazima uwe na maswali ya kujiuliza, lakini sio kivile sana kama Mtibwa Sugar wenyewe wamekuwa na matokeo mabovu kutokana na mwenendo na uendeshaji wa timu yao kwa sasa. Mechi ya mwisho waliweza kucheza na Polisi Tanzania katika uwanja wa Ilulu na mechi ikamalizika kwa sare ya 1-1, kila mmoja kuzizolea pointi moja mkononi. Na Mtibwa Sugar yupo katika hali mbaya sana, anashikilia nafasi ya mwisho, nafasi ya 16 katika ligi kuu Tanzania bara akiwa na alama 7, ndo anashikilia nafasi ya mwisho. Tumwombee Mtibwa Sugar kwa sababu ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri katika kukuza vipaji vya wachezaji wa ligi kuu Tanzania bara. Tupo hapa kwa siku ya leo kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Tunarudi hivi punde kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi za sauti kutoka hapa mkoani, kutoka hapa Tanga, Mkwakwani, Wagosi wa Kaya wakiwakaribisha Mtibwa Sugar. Tafadhali ungana nasi kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa na matukio mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku ya leo. Tunarudi hivi punde kwa ajili ya mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Wagosi wa Kaya ambao ni wenyeji ambao wanashikilia nafasi ya 4 ligi kuu NBC Premier League.